Nimejiandaa vizuri, alafu pia katikati hapa nilishikwa na homa kali sana. Yaani nilishikwa na homa kali sana. Nilitaka mechi nije kucheza, nisije kucheza, kocha akaniambia mwanangu, utakunywa vidonge, utakuja kupigana, naamini utachukua mkanda. Hapa yenyewe nimekuja kupigana, mkono ulistuka jimu. Yaani mkono ulistuka, yani hapa yenyewe kuanzia raundi ya tatu nilijua mkono umevunjika. Na nikaamua nikaze nipigane hivyo hivyo.
Ilikuwaje katika raundi ya kwanza ulishindwa kupambana vizuri mpaka baadaye kidogo ndio ukaweza kumsoma mpinzani wako?
Nilikwambia mkono ulistuka kuanzia raundi ya kwanza. Mkono ulikuwa unaenka kuanzia raundi ya kwanza nilimpiga 1-2. Light ilikamata nikausikia mkono umestuka. Ndio maana nikawa napiga jabu tu.
Uliwezaje kurecover kwa muda mfupi na kuweza kuibuka bingwa?
Mi bondia. Kwanza najiamini, lazima najua kabisa ni mkono umezingua. Siwezi nikamuonesha mpinzani wangu kama mkono umezingua. Lazima nikave, lazima nikave.
Anataka rematch, hajafurahishwa na matokeo ya leo.
Yaani mimi muda wote Hamadi Furahisha namkaribisha tena kwa mara pili.
Amesema kuna baadhi ya watu na mabondia wao, viongozi ndio maana kubeba, lakini ushindi sio halali.
Hamna, hakuna kiongozi mwenye bondia yake. Wote mabondia wao viongozi, hakuna mwenye bondia yake. Kiongozi, kila bondia ni bondia wake. Kila bondia ni bondia wake. Hamadi Furahisha namruhusu tena kwa mara pili. Akitaka kupigana na mimi, mimi mkanda naweka mezani. Mkanda sijanunua, mkanda nimepigana ndio maana nimeuchukua. Akitaka turudiane, mkanda naweka mezani, turudiane tena kwa mara pili.
Kuibuka bingwa siku ya leo na kupata mkanda umeongeza nini kwa upande wako?
Kwanza nashukuru Mungu nimeongeza watu wengi. Naamini jana kwenye kupima viongozi, waandishi wa habari wote mlikuwepo. Nimekuja na mabibi zangu, nimekuja na mama zangu, pia nimekuja na wadogo zangu kwa kunisapoti mimi mdogo wao nani mwanae Kasimu Hamadi. Pia napenda kuwashukuru mabraza zangu wa Mopani, wakina braza Ali Mashaka, wakina Sheikh Ami, wakina mkubwa Fela, pia wakubwa dawa Mopani wote napenda kushukuru, wamenipa big up kubwa. Pia na wanangu wakina James Kibazange, wakina Charles Tondo, braza yangu Mfaume kanipa support kubwa. Mwanangu Hassan Donga, mwanangu Boni Sela Ngadu kanipa support kubwa. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Pia napenda kuwashukuru Mungu watu wa Kanuni. Pia napenda kushukuru Mungu watu wa Mzambarauni na watu wa Nakozi kwa kunipa support hii mdogo wao mpaka nimechukua mkanda. Pia na watu wa Banda napenda kushukuru Mungu sana. Watu wa Banda mmenipa support kubwa. Wadogo zenu ni mdogo wenu ni shauri na mkanda. Naamini kesho tutauona mkanda wetu, tutashangilia vizuri.
Bwana kocha, sogea hapa. Sogea kocha hapa. Bwana, wewe ndiye ambaye leo umepandisha mabondia kadhaa na wote wamepata matokeo.
Kabisa, bila shaka.
Lakini bondia wa mwisho unaonekana wewe kwa sababu upo ndani ya shirikisho, kocha Maneno umetupiwa shutuma kwamba unatengeneza matokeo hususani pambano hili, unasemaje?
Mimi niseme kitu kimoja. Kwanza mimi kwenye shirikisho mimi sina cheo chochote. Mimi nasema kwa nafasi zangu kama mwalimu. Mimi naiamini sana professional yangu. Mimi tangia nianze kufundisha sijawahi kubebwa kwa sababu labda si mimi kiongozi nibebwe, sijawahi kubebwa. Sisi tunashinda kwa uwezo, tunapambana kwa nguvu zetu, tunashinda kwa uwezo wetu. Mimi nilimwambia kakaangu Ajipela, ila mimi ni kakaangu na mheshimu, lakini kwenye kazi sina ujamaa naye. Nilimwambia Hamadi Furahisha, mimi ni mdogo wangu, lakini kwenye kazi sina ujamaa naye. Hamadi Furahisha ni bondia mzuri, Kassim Hamadi ni bondia bora. Sasa leo kathibitisha ubora wake na akachukua ubingwa wa TPBRC.
Kabla ya pambano kuna ugumu wote uliupata kufikia mechi ya leo?
Changamoto zipo nyingi, lakini za kawaida tu ambazo za kibinadamu.
Bondia alikuwa ana homa kali. Ukasema utakunywa dawa, utapanda ulingoni, utashinda mkanda, na ameshinda mkanda. Athari yake ni nini bondia akiwa ana homa hivyo afu unamlazimisha apigane?
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani bondia ni sana mwanajeshi. Ukisha saini vita lazima ukapambane. Na ndio maana niwaambia mwanangu, tumesaini mkataba wa watu, umepata na injury ya malazi, utakula dawa, Mungu atakusimamia, utakuwa fiti, na kwa uwezo wako wewe bondia na jitihada zangu mimi mwalimu, ubingwa utapatikana. Na kweli Mungu akasaidia.
Siri yako nini mara zote unakuwa ukiwasimama bondia na unapata ushindi?
Sisi mazoezi yetu makali sana tunafanya kupita majimbo yote hapa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Na ukitaka kuamini, sikufanyeni surprise, ni mtembee gym kwangu, mtapata majibu.
Hili ni pambano la ngapi kwa bondia wako, na unafikiri kwa uzito wake nani anatakiwa afuate sasa?
Yaani ili kama la 23 hivi.
Takwimu zipoje?
Mimi niseme kitu kimoja. Kuna mtu mmoja anaitwa Ismail Gari ya Tano.
Ismaili?
Gari ya Tano.
Kwa nini Ismaili?
Hatari.
Yes, of course, bila shaka. Yaani Ismail Gari ya Tano alikuwa mstari wa mbele sana kuhusiana na maandalizi ya Hamadi Furahisha, mimi najua. Na naamini kabisa, mimi nimetangaza vita Temeke na nawasambaratisha wote. Tunapiga gari ya tano Kuna mwingine kituo cha tatu anafuata, nitakutajieni baadaye.
Unaipiga Temeke yote.
Bila shaka. Mimi niliwaambia ngumi ziko Manzese, Temeke historia tu.
Hongera sana kocha.
Asante, nashukuru.